Tunazungumza na baadhi ya mashabiki ambao wao watakuja kushuhudia mchezo unatarajiwa kufanyika. Ukiwa kama mlezi, labda changamoto gani ambayo labda mpaka leo hii ipo lakini bado haijakaa sawa?
Changamoto kubwa kama unavyoona hili jukwaa ni nguvu ya viongozi wetu, hasa waheshimiwa madiwani wanaishi kata ya Likongwele, ndugu Mkoyage, kata ya Liwale mjini, kata ya Nangando na madiwani viti maalum, lakini pia uongozi wa halmashauri, uongozi na wa serikali kuu, afisa utamaduni, afisa michezo ndio wametusaidia mwanzo mwisho, na wadau mbalimbali kama vile akina Wamu, akina nani hao, akina Mpako wameonyesha moyo, akina Miao wameonyesha moyo, tunafikia hali hii kulipata hili jukwaa. Lakini pia bila kusahau nao watu wa ulinzi, ofisi ya mkuu wa wilaya kama mwenyekiti wa ulinzi na usalama, na kesho tutamshuhudia hapa, wameonyesha mahusiano mazuri, na ndio maana tumefikia eneo tumekabidhiwa kwa nia mzuri na wageni wetu wa maandalizi yote yako safi.
Basi swala la kushukuru Mungu, lakini bado tunazunguka na baadhi ya mashabiki. Habari.
Safi tu. Kwa majina matatu naitwa Ikosi Chande Mpwate. Mimi ni mshabiki wa boxing na mimi mwanachama wa Upendo Boxing. Ya fundi wa mchezo wa ngumi wapo ndani ya Liwale. Watu wametoka sehemu mbalimbali, mikoa sehemu tofauti tofauti, na ushuhudia kwamba watu walikuwa wakazi wa Liwale na nje ya Liwale, pia wanatoa mikoa ndani ya Liwale, Tanzania na ya Liwale.
Labda kuhusiana na waamuzi unawazungumziaje? Kwa sababu unapendekeza uweje ili kuhakikisha kwamba wanatenda haki?
Lala kuambia wananchi wenzangu wa Tanzania wangu, wakazi wa Liwale, Mtwara, Lindi, kwamba haijawahi tokea kusini mchezo wa ngumi, sheria zote zitazingatiwa. Hakuna kupinda pinda, ngumi ziko hivi zani na ushindi unabaki nyumbani.
Baadhi ya mashabiki ambao tunaendelea kuongea nao kuza habari yako.
Salama kabisa. Kwa majina anaitwa Laimu Gerald Okororo.
Unaona karata yako labda unaitupa wapi?
Karata yangu mimi naitupa Liwale kutokana na preparation iliyofanyika na Amiri Kolela, maana maandalizi ni makubwa sana. Kwa hiyo matarajio yangu ni ushindi wa hali ya juu.
Mtazamo wako, uchambuzi wako inaenda wapi na pambano unalichukuliaje?
Pambano kimsingi ni zitakuwa zuri. Kwa majina naitwa Peter Mkanza, nipo Liwale. Lakini tukizungumzia kuhusu pambano la kesho, wachezaji wote wapo na walimu wazuri. Ukija ukichukulia mchezaji wa Liwale ambaye ni Sebastian Ligomba, yeye yuko chini ya mwalimu Amiri Kolela, naye ni mwalimu mzuri. Na ukija Osama Arabi, yeye anatokea Mtwara, naye ana mwalimu wake anaitwa Simba wa Tunduru. Kwa hiyo yani kimsingi ni kwa kesho mambo yatakuwa ni moto, kwa sababu tukisema tujue nani atakuwa bingwa kwa siku ya kesho, mchezo ni mgumu, kwa sababu walimu wote ni wazuri ambao wanawafundisha. Na ukiangalia, ukichukulia sani hii Osama Arabi anacheza Orthodox, lakini ukija ukichukulia Sebastian Ligomba anacheza Orthodox na Southpaw. Kwa hiyo mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu wote ni mabondia wazuri. Ukija Seba amecheza mashindano mapambano kama ambayo yameongelewa na wenzangu hapa, mapambano mengi. Ukija huyu Osama Arabi amecheza mapambano mengi, amecheza Dar es Salaam, amecheza Mtwara, Masasi, amecheza Dodoma, amecheza na maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo ni game itakuwa ni ngumu, na kusema kwamba nani atakuwa bingwa siku ya kesho, nafikiri walio wengi watakapofika hapa kwenye mchezo wataona nani atakuwa bingwa. Lakini kwa sababu ukiangalia walimu wote kwa ujumla ni wako vizuri na wanafundishwa na walimu wazuri, kwa maana yake ni kwamba tukisema nani atakuwa bingwa inakuwa tunaona kama tutakosa kuwatendea haki. Tuache waone kesho, tuone uwezo wa walimu ambao wanawafundisha. Huyu yuko hivi, huyu yuko hivi, na jinsi ambavyo wale wachezaji ambao wamekamata kile ambacho walimu wamewafundisha. Nafikiri kitaleta matokeo mazuri ya kujua sisi mashabiki au sisi wadau kujua kwamba hapa sasa huu mchezo utakuwa ni wa aina gani kwa siku ya kesho, na ataibuka bingwa. Ni hayo tu.
Naam, watu baadhi ya mashabiki wamesema tuachie kesho waamuzi wakiamua baada ya mpambano, basi tuone kipi ambacho nani kashinda nani kashindwa kihalali. Lakini watu wanasema 50 kwa 50, hatujui kwamba kesho nani ataibuka na ushindi. Mimi Mwandaa Mchungulika, lakini kesho tutakupa update zote kupitia Com TV.